Jumatatu Agasti 10, 2020, lakini Agasti 9 ilikuwa Jumapili na Agasti 8 ilikuwa Jumamosi. Mambo yalikuwa ni mengi, weekend ilikuwa ndefu lakini ilikuwa fupi pia. Kuna muda kwa upande wa Yanga Jumamosi weekend ilionekana kuwa ndefu, lakini jana kwa upande wa pili kwa maana ya Simba weekend nako ikaonekana kuwa ndefu, huku Yanga ikionekana kuwa fupi. Watu wakawa wanatamani Jumatatu isifike hivi ili stori ziendelee ukiwa nyumbani, unajua zile. Sawa, mimi ni Albogasti Mialuko, niko na mtaalamu Ibrahim Kasuga, mtaalamu wa soka huyo kutoka EastAfricaRadio na East Africa TV. Tunajaribu kutazama mambo ambayo yametokea weekend hii ambayo imemalizika. Kubwa tulianza na Morrison kusaini Simba, lakini sasa mtendaji mkuu wa Simba, aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha ama Mazingiza, yeye amesaini Yanga kwa mujibu wa picha zinazosambaa. Haijathibitika bado, Yanga hawajaweka wazi, lakini inaonyesha hivyo baada ya yeye kujiuzuru nafasi yake kwa upande wa klabu ya Simba na kutangaza rasmi kwamba hayupo tena, na Simba wao wakathibitisha kwa taarifa yao kwamba hayupo tena na asiwajibike kwa lolote, wao hawatawajibika kwa lolote ambalo watafanya kuhusiana na klabu ya Simba, kwani sio mwajiriwa tena wa klabu ya Simba. Hayo yote yameweza kutokea. Jicho lako Kasuga kuhusiana na utendaji mzima wa Senzo ndani ya Simba ndani ya mwaka mmoja ambao amekuwepo, umeona impact yake kiasi kwamba anapokwenda Yanga pengine tutarajie impact pia, kwa sababu imeonekana, ama impact yake haijaonekana na hata anapokwenda bado mashaka yapo. Unadhani ikoje hii?
Kwa of course naweza nikasema kwa upande wa Senzo kwa mwaka mmoja na kile ambacho kwa kinafanyika ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu kumbuka ni Simba ambayo imefanyiwa transformation kutoka kwenye mfumo wetu ule wa kizamani mpaka kuja kwenye mfumo wa kisasa, na ni jambo ambalo lilikuwa linaanza kwa sababu lilikuwa lipo on process, na haiwezekani ndani ya mwaka mmoja kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika katika mahitaji ya soka la kisasa kikaweza kutimia, isipokuwa kuna picha fulani ambayo tulikuwa tumeanza kuiona Simba ikianza kubadilika hasa kwenye eneo zima la branding ya timu kwenye mifumo mengi na kujaribu kustaabisha baadhi ya vitu ndani ya timu, mfano kama flow ya utoaji wa taarifa ndani ya club.
Ndio. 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 Ndio.
Kiutamaduni tulizoea mtu yoyote yule anakuwa ni mzungumzaji, na hata mapema leo ni kuna eneo moja nile challenge kwamba sasa CEO kaondoka, asubuhi ya leo kila mtu mzungumzaji, kila mtu anazungumzia klabu, kitu ambacho siku za nyuma hapa mfumo wa utoaji wa taarifa ulikuwa umebadilika sana.
Yeah.
Lakini pia hata ukitazama namna ambavyo ulikuwa ukiiona nembo ya Simba, namna ambavyo ilikuwa branded kwa siku za karibuni, ulikuwa kabisa kwamba ni chapa ambayo inaonekana kuwa imetulia na inajipresent katika maeneo mengi sana. Angalia utambulisho wa vitu vingi sana vya Simba, namna ambavyo walikuwa wanavitengeneza vitu vyao, si ndio?
Ndio. Yes.
Official statement za club, namna ambavyo zilikuwa zinatoka, kama kuna mkataba ambao labda club ina sign au presentation ya kitu chochote cha club ulikuwa unaonekana kuwa ni tofauti. Semina kadhaa msimu unavyoanza, namna ambavyo zinafanyika, tumeona vitu vingi sana. Zile exchanging program na baadhi ya mataifa, mfano kama tuliona kuna wale Wajerumani ambao walifanya na ile timu ya wanawake ya Simba Queens.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo naona vilikuwa vimeweza kufanyika ndani ya klabu ya Simba ambavyo before havikuwepo, lakini sasa hivi tunaanza kuona kwamba mipango ilikuwa imeanza kufanyika. Kwa hiyo somehow unaweza kusema kwamba kuna vitu vingi labda ambavyo vilikuwa havijatekelezeka kama ambavyo tulikuwa tunategemea kuweza kuiona, kwa maana kwamba labda kuweza kuichange klabu ya Simba kuweza kuingia total katika mfumo wa kibiashara, kitu ambacho tunasema katika hali ya kawaida ni kitu ambacho kisingeweza kufanyika ndani ya mwaka mmoja.
Ndio. Yes.
Lakini pia vile vile kuweza kuwatana hawa mashabiki wasiwe tena tu watu wapiga kelele na kwenda kushabikia uwanjani, lakini watu ambao watakiwa wawe connected na klabu yao kwenye engo ya kuweza kuichangia timu yao, kwa maana kwamba kuweza kununua vitu mbalimbali kama zile merchandise za club, tunazungumza eneo kama la hizo jezi na bidhaa mbalimbali kama vikombe, kalenda, vitu hivyo pia vilikuwa vipo on process. Kwa hiyo binafsi yangu naweza nikasema kwamba ndani ya mwaka huu mmoja unaozungumzwa wa Senzo hajafanya vitu vyote vile ambavyo on paper au alivizungumza kwamba atavifanya, lakini kuna step ambayo tulikuwa tumeanza kuiona, hasa eneo la kwanza kuitengenezea heshima brand ya Simba, kwa sababu sasa hivi ukiiona Simba, chochote ambacho kitafanyika na Simba kinachokuja kwenye public, unaona kabisa ni kitu ambacho kilikuwa kime stand na kinaonekana kipo strong na kina usahihi katika maeneo mengi sana.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni eneo la kwanza tunasema kwamba ile brand ya Simba ni kama kuna heshima ambayo imeipata au ilikuwa imeanza kuigain kwa sababu ya uwepo wa Senzo.
Na ndio maana kuna muda tulikuwa tunazungumza kwamba Senzo ni mtu ambaye ameleta mapinduzi kutoka kwenye utamaduni wetu wa kwamba yoyote yule anaweza akaongea ndani ya timu na kauli ile ikaaminika moja kwa moja.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini sasa hivi ilikuwa Haji alikuwa anaweza akatumwa akaenda kuzungumza kitu ambacho kimenyooka.
Yes.
Simba walikuwa watolei ufafanuzi kwenye hata mambo
Yeah. Yani taarifa anayoweza kutoa Haji Manara ni ya mtendaji mkuu iliyotolewa na klabu.
ya mtendaji mkuu ambayo imethibitishwa, ambayo imetolewa na club,
Yani sio Manara anatoa taarifa za klabu. Manara ana present kile ambacho ametumwa na mtendaji mkuu baada ya kujiridhisha na kimethibitishwa.
ametumwa na kimethibitishwa. Kwa sababu kama leo ishi ya yeye kuondoka, nafikiri tumesikia watu wasiopungua watatu mpaka wanne wanazungumza kuondoka kwa Senzo, si ndio?
Ndio. Yes. Yeah.
Na hata kwenye issue za mikataba ya wachezaji, mfano kama issue ya Bernard Morrison, si ndio?
Ndio.
Namna ambavyo imefanyika, tunaamini hii issue imetokea au usajili wa Bernard Morrison umetangazwa wakati Senzo bado akiwa yupo ofisini, lakini uliona ile taarifa namna ambavyo imekuja, it was more official kwamba ipo Bernard Morrison kwenye website yao amesaini.
Yeah. Simba. Yeah. Yes. Ndio.
Kwa nini imekuwa vile? Kutokana na misingi ambayo ilikuwa imewekwa na Senzo tangu amekuja ndani ya club. Kwa hiyo hatuwezi tukamjudge kwamba kafeli ndani ya club ya Simba kutokana na time ambayo alikuwepo.
Yes. Kwa hiyo tuzungumze asilimia za direction aliyokuwa anakwenda zilivuka 50% ya kwamba kwa vitu ambavyo tayari alikuwa ameshaanza kuimplement, kwa maana direction ilikuwa ni nzuri, unaweza kusema hivyo?
Of course kwa direction unaona kabisa kwamba Simba walikuwa wanaelekea sehemu ambayo ni nzuri kwa picha ya nje, kwamba tangu ujio wa Senzo yani mwenendo wa timu kwenye utendaji wake, kwenye utoaji wa taarifa na baadhi ya mipango ambayo ilikuwa on paper, unaona kabisa kwamba ilikuwa inafuatwa, kwa sababu sasa hivi pia nafikiri kuna msimamizi wa wanachama, nafikiri mkurugenzi wa wanachama yule ambaye anadili na wanachama.
Yes. Yeah. Yes, ni yes, Mbaga Somebody Mbaga, mkurugenzi wa wanachama.
Yes, unaona issue wa wanachama, unaona issue za equity kadi zile za wanachama, namna ambavyo wanakuwa connected na timu yao.
Yes.
Kwa hiyo kuna some process ambazo naona chini ya Senzo zilikuwa zimeanza, ambapo Simba ilikuwa inaenda kwenye direction ambayo tunaamini ilikuwa ni sahihi.
Ndio.
Sasa kwenye eneo la kusema amefanikiwa kwa 50% au 70%, tunaweza kusema kwamba tusimtemwe hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo havijatekelezeka, lakini tunaweza tukasema alikuwa anaipeleka timu kwenye direction ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni sahihi.
Ndio. Yes. Ndio. Sahihi.
Sasa kwa nini inaonekana kuwa ameamua kuondoka?
Ndio.
Kuna tetesi, si ndio, zinasema kwamba kulikuwa kuna ukwamishaji katika baadhi ya vitu.
Yes.
Mfano, kuna watu ambao inazungumzwa kwamba CEO alikuwa anaamini kwa mahitaji ya timu kwa sasa hao watu walikuwa hawahitajiki, lakini mtendaji, mkurugenzi wa bodi ya watendaji sasa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa tunamtaja Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ndio.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anaonekana kwamba kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anavihitaji viendelee kuwepo wakati mahitaji ya soka la kisasa havihitaji hivyo vitu.
Yana.
Kama unakumbuka, kuna kipindi walihitaji kufanya replacement ya Haji Manara aingie Gift Macha, eneo ambalo CEO Senzo alikuwa naamini kwa mahitaji ya soka la kisasa na weledi wa soka halimhitaji mtu kama Haji, kwa sababu hatuhitaji tena propaganda, tunahitaji mtu ambaye ana weledi na elimu inampa nafasi ya kukaa kwenye lile eneo.
Ndio. Ndio. Manara. Yes.
Lakini kama unakumbuka issue ya Gift Macha ikafa, Haji akaendelea kubaki.
Ndio.
Kuna watu wanatajwa wawili, Crescentius Magori pamoja na Hans Poppe.
Ndio.
Hawa ni watu ambao saizi tunawaona ndani ya bodi ya wakurugenzi.
Yes. Ya bodi ya wakurugenzi. Yes.
Kwa upande wa Hans Poppe tunajua yupo upande wa Mo, si ndio?
Ndio.
Hawa wapo upande wa club kwa sababu ile bodi na watu kutoka upande wa club na upande wa Mo.
Yes. Na upande wa Mo.
Crescentius Magori anatajwa kama mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Mohamed Dewji.
Wa mwenyekiti wa bodi mkurugenzi.
Sasa hawa watu wanaonekana kuna vitu ambavyo wanainjinia ndani ya club, eneo ambalo Senzo anatajwa alikuwa yupo against nani.
Yes.
Moja kati ya kitu ambacho pia kinazungumzwa ni usajili wa Bernard Morrison.
Ndio.
Nafikiri pia umeona hearsay zinasikika na watu wanaandika mitandaoni kwamba Senzo kwenye usajili wa Bernard Morrison ni kama hakutoa baraka, lakini eneo la Crescentius Magori pamoja na Hans Poppe ni watu ambao wanatajwa waliinjinia, na Hans Poppe tunajua kwa miaka yote ndani ya Simba yeye ndiye ambaye amekuwa na injinia usajili, mwenyekiti wa kamati ya usajili kwa muda mrefu sana.
Ndio. Yes. Amekuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili kwa muda mrefu sana. Yes.
Kwa hiyo inatajwa kwamba kuna ukwamishaji ambao ulikuwa unatokea kutokana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, yeye anaamini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni utamaduni wa club ulistahili kubaki pale, ni misimamo ambayo haiendani na soka la kisasa.
Ndio. La kisasa.
Kwa hiyo ni kama kulikuwa kuna eneo walikuwa wanafika wana collide, wanagongana kwamba bwana hiki hapana, bwana si kwa mahitaji yetu ili jambo lazima liendelee kufanyika.
Yes. Inawezekana. Yes. Sasa hiyo ni kwa upande wa Simba. Sasa amekwenda upande wa pili kama itathibitishwa hivyo. Tulitazame hilo kwa ufupi. Kwa mfumo wa Yanga bado haujaruhusu kuwa na CEO.
Yeah.
Bado mtendaji mkuu wa shughuli za klabu ni katibu mkuu. Senzo anakwenda kwenye nafasi gani? Katibu mkuu ili akawe mtendaji ama anakwenda moja kwa moja kwenye kamati ambayo inasimamia mabadiliko ili naye akaweze kusaidia kwa uzoefu wake kwenda kwenye hayo mabadiliko akiwa tu kwenye sehemu ya kamati, ama anafaa kwenda kwenye nafasi ya katibu mkuu ili akawe mtendaji mkuu wa shughuli za klabu?
Of course CEO na general secretary tunasema, si ndio, katibu mkuu, kiutendaji majukumu yao yani ni yale yale, ni sawa, isipokuwa tofauti ni title kwamba ni general secretary and CEO, lakini ni watendaji wa shughuli za kila siku ndani ya kampuni.
Yes. Ni sawa. Yes. Ni title na muundo wa institution yenyewe. Yes. Ndio.
Kwa hiyo yani kazi yao ni ile ile, isipokuwa tu ni title na mfumo wa club namna ambavyo unaenda. Sababu tukizungumza CEO it's more of a company, yani tunazungumza zaidi kampuni.
Yes. Yes. Yeah.
Tukija huku kwenye eneo la katibu, tunajua katika misingi yetu hii ambayo tunaamini kwamba kwenye football ya kisasa bado akienda kwenye mifumo ile ambayo dunia sasa ilipo.
Ipo.
Kwa hiyo saizi si Yanga hawajathibitisha, lakini picha zinaonyesha anaweza akaingia kama katibu, kwa sababu Yanga hawana katibu mkuu, wana mtu ambaye anakaimu ambaye ni Patrick Simon.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaweza akaingia akaanza kufanya kazi kama katibu wa club, huku mchakato wa kuinjinia kwenda kwenye mfumo wa kampuni ukiwa unaendelea, na mfumo utakapokamilika Senzo anaweza akatana akawa CEO.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nasema majukumu yao ya General Secretary na CEO ni yale yale, tofauti tu ni title, tunavyo CEO, General Secretary.
Yes, unaona anakwenda kusaidia nini kwa wakati huu? Yanga ilikuwa inamhitaji sana Senzo kwa lipe, ama ingesubiri mchakato kamilike? Anaenda kusaidia nini kwa kifupi?
Kwa sababu anaingia kama katibu mkuu.
Ndio.
Anapoingia kama katibu mkuu, ina maana anaenda kuinjinia, kusimamia shughuli zile za kila siku ndani ya club, kitu ambacho pia CEO anakifanya hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata akiingia kama katibu bado ataenda kusimamia mahitaji ya Yanga ya kila siku, mipango na utekelezaji wake.
Wake.
Kwa hiyo atakapoingia saa hizi, mpango wa muda mfupi ni Yanga namna ambavyo anajipanga kuweza kuiboresha timu kwenye pitch, kutengeneza benchi bora la ufundi, si ndio?
Yes.
Kusajili wachezaji ambao ni bora, lakini pia kuhakikisha kwamba ile flow ya utendaji wa kimajukumu ndani ya timu kutoka kwenye kamati ya utendaji kwenye secretariat wanakuwa connected well, kwa maana kwamba huku kwenye secretariat namna ambavyo shughuli zao zinaenda, kwa sababu kwenye secretariat tunazungumza watu ambao ni waajiriwa huko kwa kiasi kikubwa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kamati ya utendaji tunajua ndio wale wajumbe ambao walichaguliwa na mkutano mkuu wa club.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa anatoa mahitaji ya kamati ya utendaji, anakuja kuya implement kwa watu ambao wanatakiwa watende, kwa maana kwamba kwenye yeye akiwa kama mtendaji mkuu, lakini pia kuwasilisha au kuwa connection ya timu kwa namna moja au nyingine kwenye eneo la watu wa benchi la ufundi kwenda kwenye eneo la kamati ya utendaji.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo majukumu yake yatabaki kuwa pale.
Yes.
Kwa hiyo kwa mpango wa muda mfupi ni kuiboresha au kuijenga Yanga kwa mahitaji ya haraka, kusajili wachezaji, kuhakikisha timu inasajili wachezaji ambao ni bora, kuwa na benchi bora la ufundi, lakini pia timu hiyo ina utendaji bora katika maeneo yote.
Ndio.
Lakini mpango wa muda mrefu tunajua ni pepa kwa sasa Yanga wana mchakato wa kufanya transformation ya klabu yao, ndio mkataba ambao wamesaini na La Liga pamoja na klabu ya Sevilla.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa experience ambayo wanayo kufanya kazi ya FC Platinum, kufanya kazi ya Orlando Pirates, kuwa moja kati ya sehemu ya watu ambao kwenye ile kamiti ya maandalizi ya kombe la dunia mwaka 2010, na mtu mmoja pia alinigusia kwamba kwa heshima na weledi ambao anao Senzo, kumuona katika soka la Tanzania itakiwa kwetu iwe kama baraka kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye analijua soka la kisasa, ni mtu ambaye ameishi kwenye soka ambalo limestaarabika la Afrika Kusini, kwa sababu ukitoa nchi za Afrika ya Magharibi Afrika, moja kati ya eneo ambalo soka lake limestaarabika na linaishi katika usasa ni Afrika ya Kusini, na mtu huyu kwa heshima ambayo anayo kule kuwa naye hapa ni moja kati ya baraka kubwa sana.
Yeah. Yeah, Safa ile. Oh, yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Yanga naamini watanufaika naye kwenye mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Na nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Senzo anaenda Yanga.
Yes.
Tunasema Simba na Yanga wanafanana.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri, mtu ambaye au watu ambao wanainjinia mipango ya uendeshaji au mipango ya usimamizi wa klabu ya Yanga kwa sasa kwa eneo kubwa wanaonekana kuwa ni GSM.
Ndio. Ndio.
Tunaamini GSM chini ya Engineer Hersi Said ni watu ambao hawaishi au hawaamini kwenye siasa za soka la Tanzania. Ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wanavifanya tofauti na Utamaduni wetu, kwa mambo ambayo tumeyazoea. Kwa hiyo kama GSM watamwamini Senzo na watampa nafasi, na kwa sababu pia wao wamekuwa waishi kwenye zile siasa zetu, naamini kabisa Senzo inawezekana ametua mikononi mwa watu sahihi, na kama watamwamini Yanga wakimpa ile ramani, Senzo anaweza akawafikisha.
Yeah. Yanga wakimwamini Senzo anaweza akawafikisha. Hayo ni maneno yake mtaalamu wa soka Ibrahim Kasuga. Hivyo bana, kwa leo tusubiri taarifa zaidi zinavyotokea, tutazidi kukufahamisha. Endelea kukaa nasi YouTube channel ya EastAfricaRadio. Mimi ni Albogast Miaruko.